Tumalizie kurasa kwa hili. Wakati dunia ikiadhimisha siku ya vijana, nchini Tanzania vijana wametajwa kuwa katika wimbi kubwa la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi, huku vijana wanaoishi na maambukizi ya VVU wameiomba serikali kuboresha vituo vya kutolea huduma za afya pamoja na kuwa na dirisha maalum la kutolea huduma hizo kwa vijana. Prudensia Bwiliza ni mwenyekiti wa mtandao wa vijana wanaoishi na maambukizi ya VVU nchini, akawasilisha maombi kwa serikali katika mapambano dhidi ya VVU.
Tunaomba kuimarisha upatikanaji wa huduma mahususi rafiki za VVU kwa vijana. Huduma hizi hazipo, kwa hiyo inawafanya vijana wengi wanashindwa kuzifikia huduma hii, na hii inawezekana ikawa sababu ya vijana wengi kuzidi kuwa kwenye hatari ya kupata maambukizi mapya.
Ili swala la ukimwi lizungumzwe kwa uwazi na vijana na kuweza kuwasaidia kuelewa, kwa sababu uelewa kwa vijana zaidi ya nusu ya vijana katika utafiti uliopita wa 2016-17, pamoja na kwamba maambukizo mapya yanaongezeka kwa vijana, lakini uelewa kwa vijana umepungua.
Tujenge confidence za vijana kutumia kinga, kama ambavyo tunawaambia kina mama, mtoto wa kike anapovunja unga ajifunze kutumia sanitary pads. Zigawiwe kwenye maeneo yote, hata kama kuna ATM ya mtu kuchukua condom private, kwa sababu kuna watu hawezi kununua condom kwenye pharmacy.